Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Leo ndio umeletwa hapa.
Leo nimeletwa hapa nikiwa nimebebwa.
Mfupa huu nyoke sasa.
That bone be straightened right now. This man, walk.
Hebu tembea rafiki, tembea, tembea. Makofi kwa Yesu. Mgongo wako unaponywa.
Your back has been healed.
Mifupa inaponywa.
Your bones are healed.
Nikasikia maumivu mpaka hapa. Baadaye tu nilijikuta nimelala hapa, nimenyanyuka sana, naenda hivi najikuta mwepesi kabisa.
Umekuta kimeachia.
Amen.
Kuna mtu wakati naomba ametapika pete.
Our pastor has brought a ring here. When the man of God was praying, someone vomited a ring.
Hii ni ajabu na kweli. Mlete hapa. Huyu ndio ametapika pete.
Nikasema Mungu amenitendea.
Kwa hiyo umefunguliwa.
Ndio, namshukuru Mungu.
He is set free.
Mpe Yesu makofi Bwana.
Clap for Jesus.
Unashindwa kuongea
He cannot speak.
na miguu.
Haongei, hatembei, miguu imeparalyze, hawezi kuinua miguu hivi.
Hatembei. The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
Nuka.
Rise up.
Tembea, njoo hapa.
Walk, walk. Glory to God.
Yeah!
Hallelujah. Hallelujah.
Geuka. Anaanza kutembea mume wako.
He will start walking.
Ameanza kutembea.
Ameanza kutembea. Nani anamfanya aanze kutembea?
He's walking.
Yesu
Ni
Who is
Kristo
Yesu.
healing him?
ndio.
Yote ni katika kipindi cha Vuka Yordani.
Ninakuamuru mkuu wa ulimwengu, wewe shetani uliowanyang'anya watu wao haki zao kwenye ulimwengu wa roho. Now time has come. Ondoka juu yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Karibu tumwabudu Mungu pamoja ili ujengwe kiroho.